E bwana, sasa hivi kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yanaendelea hapa mtandaoni kutokana na habari hizi ambazo watu wengi wanazichapisha kwa kusema Mbosso tayari ameshaondoka Wasafi. Wengine wanasema kwamba Mbosso anataka kutoka Wasafi. E bwana, najua umekuwa ukitamani kusikia habari hizi ni za kweli ama ni za uongo, sababu kuna watu wanaposti porojo na kudanganya wenzi wao hapa mtandaoni kwa kusema kuwa Mbosso tayari ametoka Wasafi. Wengine wakisema Mbosso ndio anataka kutoka Wasafi, wengine wanasema Mbosso aliweza kutimuliwa na Diamond Platnumz. Lakini sasa hivi bwana, nataka nikueleze kinaga ubaga kama Mbosso ametoka Wasafi ama bado hajatoka. Lakini kabla sijakuelezea mtazamaji, ningependa uweze kusubscribe kwenye channel hii ya Umbea Media TV ambayo inazidi kukupa full burudani na inazidi kukupa full mizuka. Pia una like, una comment kwa marafiki zako, alafu pia usisahau kushare ili tuweze kwenda wote. E bwana, Mbosso kiukweli, Mbosso ametoka Wasafi sasa hivi rasmi, sababu hata ukiangalia, ukienda Instagram yake kwenye ile description yake about yeye ametoa neno WCB. Kuna pale huwa kumeandikwa signed under Wasafi label. Sasa yeye ameenda akaifuta ile. Hii ni kuonyesha kwamba bwana Mbosso tayari amejiuzuru kwenye chama kile cha WCB, yani Wasafi Classic Baby, ambao ni lebo inayomilikiwa na Diamond Platnumz chini ya management ya Babu Tale na mwenzake mkubwa Fela na mwingine Sallam SK ambao ndo kipara. Sasa mtazamaji, Mbosso ameweza kutoka, lakini kuna watu wana comment vibaya, wanasema kwamba Mbosso sababu ya kutoka WCB ameweza kutimuliwa na Diamond Platnumz kwa sababu kutokana na nyimbo yake aliyoimba ile aliyomshirikisha msanii mwenziwe ambaye anajulikana kama vile D-Voice. Anasema ile nyimbo ndio ilimfanya aweze kutimuliwa Wasafi, sababu alitumia kikohozi cha Harmonize alafu akasema Bombo Clat. Sijui unaikumbuka ile nyimbo unasema sijui baby nini nini kinywa sumu, pengine sijui mengine tuyafanye tukiwarumu, haki ya Mungu we ukinidhulumu, Bombo Clat na nyonga ndumu. Hasa watu wanasema kwamba kwa kutaja Bombo Clat na kukohoa kama Harmonize, bwana, hivyo ndio vimemponza mpaka akaweza kutimuliwa Wasafi. Lakini bwana, sio hivyo, hizo ni porojo tu na ni baadhi ya comment ambazo nimekutana nazo, na hawa ni watu wanataka kupotosha wenzi wao, lakini full burudani na full mizuka na ukweli wote nazidi kukupatia. E bwana, ni ukweli kabisa Mbosso ametoka Wasafi sasa hivi, usiwe na shaka, nimeshakujulisha na tumethibitisha kutokana kwa producer wa Wasafi mwenyewe. Achana Estukizi. Estukizi yule tu ni producer wa juzi, amekuja kadandia na si wa Wasafi. Mtazamaji, Estukizi ni producer tu, lakini hana lebo yote. Ndio maana utaona kila mtu akitaka kupiga kwa Estukizi anapiga, lakini kwa Ayolizer ni vigumu, sababu Ayolizer ndo producer kamili wa Wasafi. Sasa huyu producer kamili wa Wasafi ameweza kuthibitisha mwenyewe akasema kwamba Mbosso ameweza kutoka Wasafi na sasa hivi wanatafuta wasanii wengine ambao watakuja kuziba pengo la Rich Mavoko, alafu azibe tena pengo la Harmonize, azibe pengo la Queen Darling, alafu tena azibe pengo la Rayvanny na pengo la Mbosso. Yaani huyu anajulikana kama vile Ayolizer amesema wanatafuta, si yeye, yani wao WCB wanatafuta wasanii sita ambao watakuja kuziba mapengo ya hao watu niliokutajia. Lakini kwa sasa Mbosso tayari ameshajiondoa kwenye chama kile cha Wasafi. Sasa hivi anafanya mambo yake kivyake. Na huyu Estukizi anasema mimi si eti nimeandika mwenyewe, bali hivyo ni vitu nimevisikia kutoka juu huko na nimethibitisha na mpaka nimepost, ujue nimeambiwa na wakubwa wa lebo, ndio maana nikapost hivyo. Na anasema pia tunafanya hivi, tunapost ili watu waweze kuona, sababu nikisema nitazunguka nyumba moja hadi nyingine kutafuta wasanii, itakuwa ni vigumu sana. Ndio maana anapost pale mtandaoni na vigezo akaviweka hapo. Akasema vigezo ameviweka hapo, kama wewe ni msanii bora unajua kuimba, basi utume namba yako na pia uweze kutuma nyimbo yako iweze kuangaliwa kama kweli wewe ni msanii na unaweza kuimba vizuri ama ni porojo tu unataka kutuimbia. Bwana, huyo ndo S2Keys, ati S2Keys anajulikana kama huyo ndo huyu producer huyu, naye jina lake linanipotea mtazamaji, sababu yeye mwenyewe naye amekaa kimya kweli kweli. Yani huyu ndio Ayolizer ambaye ameweza kututhibitishia kuwa ni ukweli kamili kuwa msanii Mbosso ameweza kutoka pale Wasafi. Sasa watu walikuwa na shaka sababu unajua mara kwanza Mbosso mwenyewe hajapost wala Diamond Platnumz mwenyewe hajapost wala wale wazee wao ikiwa ni Babu Tale, Mkubwa Fella na Sallam SK, hakuna yote ambaye ameweza kupost. Sasa watu aliyepost mara ya kwanza ilikuwa ni Baba Levo. Sasa watu walikuwa hawaamini kama ni kweli ama ni uongo, sababu watu wanaelewa akili za Baba Levo, Mwijaku, Doto Magari, hao wote wako sawa, ni machawa tu kama kawaida. Kwa sasa wanachokiongea basi inaweza kuwa hawamaanishi hivyo. Sasa mtazamaji, baada ya Ayolizer mwenyewe kuthibitishia hivi, yani Ayolizer ndo producer kamili ama producer wa Wasafi. Baada ya kuthibitisha hivyo ndio watu wakaweza kuamini mpaka sasa tumeweza kuamini. Ndio maana pia mimi nikakwambia leo nitakwenda kukuaminishia kama ni kweli Mbosso ametoka Wasafi ama hajatoka. Sasa bwana, ni kweli Mbosso tayari ameweza kutoka pale maeneo ya Wasafi. Sasa mtazamaji, sijui kama unaona msanii yupi ambaye atakwenda kuliziba pengo la Mbosso. Kama unaona ni msanii yoyote ambaye atakayesainiwa, ama kama unahisi ni msanii yupi anafaa kusainiwa pale WCB ili aweze kuliziba pengo la Mbosso, basi kama una msanii wako mdondoshe hapo kwa comment tuweze kumtag huyu Diamond Platnumz na pia tuweze kumtag huyu Ayolizer ambaye amesema anatafuta wasanii. Tukishawatag watawaona hawa wasanii na kama watampendeza basi ataweza kumchukua. Ama pia ni kama ni msanii na unaimba vizuri, dondosha comment yako hapo kwenye comment, niachie kalink kako kawimbo nikasambaze huko kaweze kuonekana bwana. Huwezi jua bahati inaweza kaangukia. Kwa hivyo fanya hivyo kama wewe ni msanii, basi dondosha comment kwenye comment, niwekee link yako ya nyimbo ama niwekee tu kipande chako kidogo cha nyimbo tuweze kukitazama.